Safiri sasa kwenda ugenini. Hapa nyumbani ni sehemu ambayo mara nyingi ukiangalia ni wanapata ushindi, lakini hata ukiangalia ASEC nao hawakuwa katika kiwango bora sana, wanaenda kusafiri sasa kucheza ugenini, wanatakiwa waende vipi kwa ushauri wako?
Kwanza inawezekana anasema ni kiwango kibovu kwa sababu imezoeleka Simba kwa Mkapa wamekuwa wakishinda, lakini ndio kiwango ambacho Simba wamekuwa nacho kwa msimu huu. Toka msimu umeanza sikumbuki mimi kuona wakiwa na kiwango bora zaidi ya hichi hichi ambacho wamenani. Kikuu kizuri ni kwamba walikuwa wanashinda, lakini kiwango chao kilikuwa ni cha hivi kilivyo, kwa maana kwamba wachezaji wengi wa Simba wamepoteza viwango. Sasa sijajua ni kwa sababu wameshafika kwenye piki sasa wanashuka, au mwalimu amechangia wachezaji wengi kushuka viwango. Ukiangalia kwa Simba pale, labda ukiambiwa uchague best performer, labda yani utamchagua Kibu na ambaye si performance, si kwamba ana performance kubwa sana, ni kwa sababu kwenye timu yeye ndo anaonekana afadhali, lakini ukiangalia wengine wanachezea madaraja tu yaliyopo, lakini viwango kama viwango havipo sawa. Kwa hiyo sasa kwenda nje, nadhani hii ambayo wampitia Simba na ujio wa benchi jipya, vikao ambavyo watu wamekaa kama vilikuwa ni vya kujenga. Unajua kuna vikao mnaweza mkakaa vikawa ni vya kubomoa zaidi, lakini kama ni vya kujenga, kwa maana kwamba jamani, timu yetu tumepata matokeo haya na tumeshindwa kama timu, lakini sasa kama timu pia tunapaswa kutoka hapa kwenda kwingine. Nadhani inawezekana mchezo unaofuata timu ikaweza kujaribu kushindana na kupata matokeo ambayo yanaweza yakawawezesha kwenda kwenye raundi inayofuata. Otherwise ujio wa kocha mpya huwa unaamsha ari, ndio kitu ambacho timu itafaidika nacho, kwamba morali ya wachezaji itakuwa ni mpya, kwa sababu pia wanataka kumuonesha mwalimu kwamba mimi nastahili kuendelea kupata nafasi au mimi nastahili kuingia kwenye kikosi chako na kupata nafasi. Kwa hiyo mwalimu anapowaona mara ya kwanza ndicho ambacho ataondoka nacho. Kwa kila mchezaji ni kama mtu amekuja trial. Uzuri wa mabadiliko wa mwalimu huwa inakuwa kitu kipya. Kwa hiyo sasa mwalimu ya kila mtu anataka apate fomu asajiliwe kwenye kikosi cha mwalimu.
Kila mtu anataka fomu.
Kwa hiyo nachokiona ndio kitu ambacho kitakuwa kimeongeza jambo kwenye mechi ya Simba ambayo wanaenda kucheza ugenini.
Mtazamaji, huyo ni legend Amri Kiemba ambaye anazungumzia hapo ujio wa kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kuelekea weekend hii bwana, kutakuwa na mchezo hapa, wenyewe wanasema ni mchezo bora kwa msimu huu, kwa maana katika ligi ya mabingwa, kwa maana Young Africans anakutana na Al Ahly, timu ya kwanza kwa ubora na timu ambayo ya nne kwa ubora,
Kwa mujibu wa
Ali Kamwe. Wanamake timu bora zinakutana, maanake wamesema wao wanaanza kucheza wakicheza baada ya pale, manake nani wanaenda kucheza klabu bingwa ya dunia dhidi ya Manchester City. Kwa hiyo Manchester City bila shaka watakuwa wanautumia mchezo wa Yanga kuwaangalia kama kioo chao wa kujifunza, yani kwamba wanachezaji hao awali makosa gani watafanya, ubora wao uko wapi. Kwa hiyo manake ndio sifa hizo zinaufanya kuwa mchezo bora zaidi.
Mi nadhani mchezo unakuwa bora kwa sababu ni Ahly wanacheza. Yaani Ahly popote anapokwenda, hisia na shauku ya watu ni kutaka kuiona Ahly ipo kwenye hali gani kwa wakati huu. Kwa hiyo hiyo pia inafanya mchezo uonekane ni mkubwa na una hadhi hiyo ya kuitwa miongoni mwa michezo bora kwenye wiki. Lakini pia na performance ya Yanga kwa msimu uliopita kwenye michuano ya shirikisho inaweza kuwa pia ni chachu ya kufanya mchezo huo kuonekana, tuone Yanga kwenye Champions League wanafanya nini baada ya kuonekana kwenye shirikisho kutoa upinzani wa kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hailetwi na ubora kwa nafasi ya vilabu, kwa maana kwamba kwa mujibu wa taasisi ambazo zinatoa takwimu, ukiacha taasisi rasmi kwa maana ya CAF, lakini hizi taasisi zingine zimekuwa zikitoa takwimu kila siku na zenyewe vina vigezo vyao kwamba labda timu gani imeshinda mechi nyingi kwa msimu na kukusanya pointi nyingi, ndio wenyewe vigezo vyao. Lakini CAF wao wamekuwa wakidili, hawadili na fomu, wamekuwa wakidili na daraja. Daraja linatengenezwa kwa kufanya kitu kwa muda mrefu, lakini fomu ni kitu cha muda huo huo, ndicho ambacho kina hukumu. Kwa hiyo Yanga kwa current form anaweza kuwa ni miongoni mwa timu nne au tatu bora kwa barani Afrika, lakini kwa daraja bado Yanga haimsaidii kuweza kuingia kwenye daraja hilo la timu 10 bora barani Afrika.
Daraja.
Kwa hiyo inawezekana safari hii ikamfanya Yanga akazidi kusogea kwenye hilo daraja ambalo wao wanaliona kama ni la kwao ambalo hawajalifikia.
Daraja.
Kwa mchezo ni mzuri na nadhani Yanga kuna somo wamepata baada ya kucheza na Belouizdad, kwa sababu kocha wa Belouizdad ndo anaonekana alifanikiwa zaidi kwenye mchezo huo kwa kuingia na mpango kazi wa kuamua kuachia Yanga mpira naye akienda kukaunti matukio na kuondoka na ushindi. Kwa hiyo inawezekana Ahly nao wakaja kwa mpango huo kwamba sisi tunacheza away na tumeona mechi dhidi ya Belouizdad Yanga wanachezaje, tuachie mpira wacheze. Kwa hiyo Yanga wanachotakiwa ni tahadhari, hata kama wataachiwa mpira lakini kuwe na tahadhari namna gani mpira ukipotea tunaweza tukajilinda na tukawa kwenye eneo salama. Ndicho mimi nachokiona. Sioni Ahly wakija wakitaka kushindana na Yanga kwa maana tupishane, wao watakuwa nyuma mpira kama ambavyo walicheza hata na Simba. Ahly
Vipi wakiamua kwa quality ya namna ambavyo Yanga anacheza na waamue labda mfano ukiangalia Ahly kikosi wakaamua wakapishana, unaona nini?
ubaya wajua hizi michuano ni mpango kazi. Ingekuwa wanakuja Mamelodi ningekuwa naamini kwamba wanapishana. Yaani Mamelodi wao hawana hizo habari, sijui tunajilinda tunafanya. Wao wanapishana. Lakini kwa madaraja wachezaji wa Ahly na Yanga nadhani wakipishana ambaye atakuwa na faida zaidi ni Ahly, kwa sababu ya yale madaraja ya wachezaji ambao wako nayo wanaweza kuamua baadhi ya matukio na kuleta faida kwenye timu.
Yanga amekuwa anacheza mpira mzuri sana. Yanga amekuwa na process sana kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu, na hata kule ugenini ameweza kufanya hivyo, manake kuumiliki mchezo kwa muda mwingi zaidi kama ambavyo umezungumza. Kuelekea katika huu mchezo, imetokea mechi ya away kule wamepoteza, unakuja kucheza nyumbani, bila shaka ni mchezo ambao utakuwa ana process zaidi na kutaka matokeo, na kama ulivyosema Ahly bila kiufundi au watakuja kucheza kimbinu zaidi kuhakikisha kwamba hawapati madhara na nafasi chache wanazozipata wanaweza kutumia. Unadhani Yanga anatakiwa aingiaje na acheze kwa tahadhari, kwa maana naye kwenda labda asipige sana pasi nyingi, ama anatakiwa acheze vipi?
Kikubwa Yanga imeshakuwa ni uchezaji wao, kwa sababu pia aina ya wachezaji ambao wanakuwa ndani ya kiwanja. Mfano ukiona ndani ya kiwanja na Aziz Ki, ukawa na Pacome, ukawa na Maxi, ukawa labda na Mudathiri, alafu na Aucho. Ni wachezaji watano unaona ambao wanacheza nafasi za kiungo. Si wachezaji ambao watakuofa sana faida ya mipira mirefu. Wao watakuofa ile kubadilishana nafasi na kupiga pasi. Kwa hiyo ndio sababu Yanga wanacheza hivyo. Lakini kama utakuwa una Morocco, si utakuwa una Musonda pembeni, kwa hiyo itakuwa inakulazimisha baada ya pasi mbili tatu kutumia nafasi ambayo iko nyuma ya viungo au kupiga mipira ambayo itakuwa ni diagonal kwa ajili ya kubadilisha mchezo, kwa maana kama tuko tunacheza kulia, kushoto ndo kutakuwa kuko wazi, basi inapelekwa mara moja, tunashambulia, tunarudi. Kama una wachezaji wa aina hiyo nilowataja, lazima wabadilishane kwa pasi fupi fupi, huku wakibadilishana yale maeneo ya uwanjani. Kwa hiyo haichezi hivyo kwa bahati mbaya, kwa namna ambavyo timu imeundwa, na unaona timu inakuwa na mshambuliaji mmoja, viungo watano. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinaifanya Yanga iwe na possession zaidi kuliko kuiona ikiattempt mara nyingi zaidi kwenye goli.
Ndio. Umezungumzia hapo sehemu ya striker. Watu wanaamini wengine labda huenda angekuwa na striker ambaye labda ni hatari zaidi kwenye ule mchezo, Yanga huenda ingepata hata matokeo, kwa sababu wanaangalia mtu kama alopangwa pale Ken Musonda alikuwa muda mwingi anacheza pembeni au anaokotea mipira pembeni, lakini hata Mzize baada ya kuingia hakuweza kufanya ile kazi ya msingi ya namba 9 kwa maana ya kuscore.
Inawezekana ubora na daraja la mchezaji likawaongezea kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupata goli. Kwa sababu mchezaji yenyewe anaweza kuamua kutokana na tukio tu akaleta goli. Kwa mfano msimu uliopita wakati Yanga ilikuwa imekwama kabisa, alikuwa anaweza kujiinua Mayele na kuifanya timu ikawa kwenye nafasi nzuri ya kupata ushindi. Sasa hivi wanachokikosa ndio hicho, yani mbali na kukamata game, lakini kama viungo hawajajiinua na kuweza kutengenezeana nafasi na kufunga, basi washambuliaji wao bado Imekuwa hakuna mtu anaweza akafanya kitu chake binafsi na kikazaa goli zaidi ya kutegemea timu itengeneze jambo, yeye akifika amalizie. Kwa hiyo ni kweli wanakosa daraja hilo la mchezaji, na ndio maana inawezekana mwalimu ametengeneza mpango huo kwa sababu anajua mchezaji ambaye anacheza kama mshambuliaji kiongozi hana daraja hilo la kuweza kufanya vitu peke yake, anapaswa kufanya akiwa na timu, na ndio maana amemweka azungukwe na viungo watano ambao watakuwa wakibadilishana nafasi, na yeye wakati mwingine akitumika kama sehemu ya kuvuruga tu utaratibu wa kujilinda wa timu pinzani, na viungo wanakuja wanafunga.
Bwana, mimi nikushukuru sana kiongozi, na juzi napita pita Insta nimeona picha yako ile bwana, wakati upo Young Africans uko na waandamizi kabisa wakina Baraza wale tunasema wakina Baraza, tunamuona wakina Mwalala, Beni Mwalala pale, nimemuona Nsajigwa, Mukenya, Edwin Mukenya.
Alikuwa kapteni Kenya, Yusuf, kulikuwa kuna Langa.
Hatari, ilikuwa janki sana ile.
Ilikuwa ni bado mwili ulikuwa na nguvu. Ulikuwa na nguvu.
Na unafikiri hiyo ndio sababu ya watu labda kuto kukumbuka kwa nini labda wewe ulicheza Yanga, kwa sababu ulicheza katika kipindi ambapo upo mdogo zaidi?
Inawezekana pia kizazi ambacho kipo sasa hivi kingi ni cha miaka ya 2010 ndipo ambapo wao wamekuwa wanaufuatilia sana mchezo. Sasa 2010 wakati wao wako hivyo, mimi nilikuwa tayari niko Simba. Kwa hiyo kujua kama huyu mtu alicheza Yanga si rahisi, kwa sababu ni miaka 2006 ilikuwa sio karibu. Kwa hiyo hata mimi baadhi huwa wanasema kumbe ulicheza Yanga. Na kuna mtu mmoja aliona ile picha ndo akaniambia, nilikuwa nakulaumu kwa nini umeacha mpira mapema, lakini kumbe pia ulianza mapema sana.
Mapema.
Kwa sababu nikiangalia ile picha na watu ambao wapo, yani wewe ndo unaonekana kama mtoto umeingia kwa watu wazima. Kwa hiyo naambia ndio nilianza mapema, kwa hiyo hata kuacha kwangu mimi mwenyewe nimeona nimecheza muda mrefu.
Tabu gani uliokuwa unakutana nayo kwa kipindi hicho tu kidogo tumegesi, kwa sababu tunaweza kuona labda wakina Nkane wanaingia sasa hivi, unakutana na seniors players katika timu, kambini mnavyoishi maisha. Tabu gani ambazo ulikuwa unakutana nazo? Kwa sababu kuna vijana labda ambao wanaweza wakapata nafasi wadogo wakaenda kwenye timu kubwa wakakutana na masenior. Kitu gani ambacho ulikuwa unakutana nacho labda kama changamoto?
Kama kijana, cha kwanza ambacho kinaweza ikawa msaada kwake ni kuamini kwamba yeye yupo kwenye timu ile kwa sababu ya uwezo wake wa kutumia nguvu zake alizonazo, iwe ni speed au ni nguvu. Lakini ukija kwenye masuala ya kimbinu na kinini, wale wazoefu wanakushinda. Kwa hiyo na wewe ukijifanya unacheza kama wao, unajikuta unaingia kwenye uimara wao na ni ngumu wewe kuweza kupata nafasi. Kwa hiyo kwa kijana, mtaji wako pekee ni nguvu ambazo uko nazo, alafu kipaji chako kitakuja baadaye, kwa sababu kama ni mambo tu ya kucontrol na kupasia, wale watu wazima wanaweza. Kwa hiyo ili wewe uonekane, kwa nini tunampanga kijana?
Na ndio shughuli zao.
Yaani wao ndo wanachotaka. Kwa nini anacheza kijana na sio mtu mzima? Ni kwa ile energy ambayo kijana anaweza kuitoa. Bahati mbaya vijana wengi wa sasa hivi nao wanaangalia TV. Yaani TV hizi wakati zinaonesha timu au wachezaji, zinaonesha siku moja kabla ya mchezo. Wanakuta pale wanapiga piga tu box ball nini, wameenda kesho kwenye mchezo warm up, imepigwa mechi. Lakini hawapati nafasi ya kuangalia namna gani wanajiandaa kuendea ule mchezo. Kwa hiyo unaweza kuta hata amefika kwenye timu hana tena kujishughulisha namna gani anaweza akajiweka fiti zaidi, kwa sababu kwenye timu ile apate nafasi anapaswa kutoa jasho kuliko wachezaji wale senior wote walio kwenye timu.
Mtu akiangalia kwenye TV anasema mimi nacheza kama fulani bwana, mazoezi hizi, kumbe mwenzako kajitesa.
Sasa wewe unaona Ulaya wanafanya mazoezi haya bana, lakini kwa sababu yeye anakuta ni siku moja kabla ya mechi, wanakuta wanapiga box ball, wamemaliza, wanapiga piga foul, wanaondoka, kesho wanakuja. Lakini sio yale mazoezi ambayo mtu anafanya ya kuacha ya timu, lakini mtu binafsi mazoezi yake ambayo anafanya anatumia muda mrefu na mwingi kujiandaa kuliko ambavyo anakiona kwenye TV.
Shukrani sana bana mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, tulikuwa tunazungumza na mchambuzi kutoka kituo cha Clouds FM, Amri Kiemba, na mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, Young Africans, lakini akipita katika vilabu vingine kama Kagera Sugar pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars.
Karibu.
Hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Muito Obrigado.